Mtazamaji, na kuambia serikali ambayo ipo Kenya imechanganyikiwa, hawaelewani viongozi kwa viongozi. Umeona mtazamaji? Waziri wa usalama wa ndani Profesa Lecturer ambaye ni Kithure Kindiki akaweza kukubali Raila Odinga kuweza kuandaa maandamano yake mnamo siku ya Jumatano tarehe 12 Julai mwaka 2023. In fact, akaweza kuwaambia maafisa wa polisi kwamba waweze kusindikiza wananchi kipindi ambapo wanaandamana. Umeona mtazamaji? Inspector General ameweza kujitokeza na kuweza kutupilia mbali maandamano ya baba. Baba ameweza kujitokeza na kuweza kumjibu mara moja Inspector Generali ambaye ni Japhet Koome, ambaye majira ya saa 2:30 jioni siku ya Jumanne tarehe 11, ikiwa imesalia masaa machache tu Bwana Raila Odinga kuweza kuandaa maandamano hapa nchini, ameweza kuban maandamano ya Azimio. Karibu hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde. Tafadhali na kuomba uweze kupiga subscription iwapo haujaweza kupiga subscription. Na itakuwa ni makosa kabisa iwapo sitaweza kuchukua nafasi hii kuweza kukushukuru ewe ambaye uliweza kupiga subscription hapo awali. Na upo hapa hivi tuweze kupashana. Jina langu nafahamika kama Mr. Goit. Kama sio wewe hichi kituo hakingekuwa mahala ambapo kimeweza kufika. Tafadhali na kuomba tuweze kuandamana. Mtazamaji, majira ya saa 2 jioni unusu siku ya Jumanne tarehe 11, kipindi ambapo Wakenya tumejiandaa hapa hivi kula kula saa hapa kidogo hivi chajio. Inspector General ameweza kujitokeza Bwana Japhet Koome. Picha yake ndio hiyo, kama umjui picha yake ndio hiyo. Ameweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba maandamano ambayo Bwana Raila Odinga atakuja kuandaa mnamo siku ya Jumatano ni haramu. Hata kama hapo awali Bwana Kithure Kindiki, waziri wa usalama wa ndani ambaye ni profesa lecturer, aliweza kukubali kwamba Bwana Raila Odinga aweze kuandaa maandamano yake hapa nchini. Jinsi ambavyo unaona hapo mtazamaji, hilo ndilo chapisho ambalo limeweza kutolewa saa 2:30 jioni. Linasema kwamba Inspector General of Police Japhet Koome on Tuesday 11th July declared the Azimio la Umoja wa Kenya planned anti-governmental demonstration scheduled to take place on Wednesday, July 12 at Kamkunji grounds in Nairobi illegal. Umeona? Japhet Koome yeye huwa wanadanganyana sana sana na Bwana Rigathi Gachagua ambaye anaamka saa 10 kuelekea kwa ofisi. Ameweza kutangaza kwamba maandamano ya siku ya Jumatano kwamba ni haramu. Sasa ndio nauliza, kati ya Inspector General pamoja na waziri wa usalama wa ndani, nani ndio mkubwa? Nani ndio mkubwa? Waziri wa usalama alikubali maandamano yaweze kufanyika kwa sababu yapo kwenye katiba. Inspector General ameweza kukuja na kuweza kutangaza kwamba ni haramu. Statement hiyo ikaendelea kusema kwamba in a statement, Koome stated that the demonstration were unlawful and that any attempt to hold them would be met with a firm response from the police. Umeweza kuona kile kitu ambacho Bwana Kindiki aliweza kusema kwamba kuna baadhi ya crooks ambao ni maafisa wa polisi wanatumika vibaya. Umeona? According to Koome, the Azimio la Umoja wa Kenya coalition and other groups planning to hit the streets on the day failed to notify the police of the activities and request security backing as required by the constitution. Lakini unajua Jumatano palikuwa na maandamano aina tatu. Maandamano ya kwanza ni ya taxi, hizi taxi ndogo. Ya pili ni ya PSV matatus, ya tatu ni ya Azimio. Wote waliweza kutuma barua. Umeweza kuona saizi amekataa, ameweza kukataa. Hapo awali kamanda wa polisi jijini Nairobi Adamson Bungei alikuwa amekubali kwamba waweze kufanya maandamano yao japo kwa amani. Saizi Japhet Koome ameweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba maandamano hayo ni haramu. Umeweza kuona mtazamaji? Eh? As a result, he assured that the police will be deployed to prevent any violence or disruption to the public order in the event that Raila Odinga-led coalition defied the order to keep off demonstration. Umeweza kusikia? Hiyo ni kumaanisha kesho maafisa wa polisi wataweza kutumwa wengi zaidi jijini Nairobi, jinsi ambavyo umeweza kusikia. Hata hivyo, mtazamaji, mnamo siku ya Jumatano, ya Jumanne kwenye radi tarehe 11 mwezi wa Julai aliweza kulaunch Tumechoka website, ambapo nikiwa mmoja wao nimeweza kutia sahihi. Nimeweza kutia sahihi. Tumechoka, nimeweza kutia sahihi. Mtazamaji, ukiweza kutaka hiyo website unaweza enda kwa page ya Raila Odinga ya Twitter ama Facebook, unaweza ukaona ameweza kupost na akaweza kupin hiyo Tumechoka website. Unafinya tu, unafika huko, una sign, sahihi yako inahesabiwa. Umeona mtazamaji? Umeona? Raila Odinga, who launched the Tumechoka website, a signature collection portal, claimed that Ruto's administration had ignored the grievances raised over the Finance Act 2023 and strayed from the will of the people. Raila aliweza kulaunch website ambayo anataka kuweza kukusanya sahihi milioni 15 kuweza kuonyesha kwamba Wakenya wameweza kuchoka. Umeona mtazamaji? Wakenya wameweza kuchoka kutokana na ile financial bill ya 3.6 trillion ambayo Bwana Ruto ameweza kutumia chances, yani ameweza kutumia nafasi nyingi akitaka ipite hata baada ya mahakama kuweza kuisimamisha kutokana na kesi ambayo iliweza kuwasilishwa mahakamani naye Okiya Omtatah. In fact, Okiya Omtatah ameweza kufichua kwamba Bwana Ruto ameweza kumuonga shilingi milioni 200 ili aweze kutoa kesi ambayo ameweza kufikisha mahakamani ya kuweza kupinga bajeti ya Bwana Ruto. Kwa hivyo baba ameweza kusema kwamba maandamano lazima, hawezi akatishwa na yeyote, maandamano lazima, na ameweza kupanga kikosi chake. Maandamano ya kesho si ile maandamano ambayo tumezoea hapa nchini. Ameweza kupanga kikosi chake. Kalonzo atakuwa upande wa Machakos, Martha Karua pamoja na aliyekuwa waziri wa kilimo Peter Munya watakuwa upande wa Mlima Kenya wakiongoza maandamano. Yule ambaye alikuwa ni gavana wa Kakamega naye atakuwa upande wa Kakamega anaongoza maandamano. Viongozi kadhaa watakuwa nchini kuweza kuongoza maandamano, kuonyesha kwamba maandamano ni ishara kwamba Wakenya wameweza kuchoka hapa nchini. Umeona mtazamaji? Ndio nakuuliza, kati hapo Inspector General wa Police ambaye ni Japhet Koome pamoja na waziri wa usalama wa ndani Bwana Kithure Kindiki. Bwana Kithure Kindiki, ni nani ambaye yupo na nguvu hapa nchini? Kwa sababu Kithure Kindiki aliweza kukubali maandamano yaweze kuandaliwa hapa nchini. In fact ndio hii message yake hapa hivi. Siwezi nika
Kama wananchi hawana silaha, wachani na wananchi waseme mambo yao. Kama hawajabeba silaha, hawaumizi mtu, hawavunji duka ya mtu, wacha waongee mambo yao. Ikifika jioni wataenda nyumbani, ikiwezekana wasindikishwe. Yeah. Yes. Sababu kuna wenzetu katika idara ya usalama wachache pia ambao wanatumia nguvu visivyo, na hiyo haitakubalika, haitakubalika.
So mtazamaji, ndio nauliza, kati ya Inspector General na waziri wa usalama wa ndani, nani ndio mkubwa? Inspector General ameweza kujitokeza na kuweza kukataa maandamano. Bwana Kithure Kindiki yeye aliweza kusema kwamba maandamano yaweze kufanyika. Umeweza kuona mtazamaji. In fact Raila Odinga ameweza kujibu Bwana Inspector General akimwambia kwamba vitisho kidogo kidogo, yeye ni mtu ambaye alianza kupigania wananchi kitambo, sio sasa hivi. Sio sasa hivi. Bwana Raila Odinga atakuwa anaongoza troops yake upande wa Nairobi wakiwa wameshirikiana na maandamano ya PSV Public PSV hiyo sasa. Alafu taxi, maandamano ya taxi yatakuwa, wote watakuwa wanashirikiana kupita mitaa yote ya Nairobi. Umeona mtazamaji, wewe umeweza kuchukuliaje hili swala la Bwana Japhet Koome Inspector General kuweza kukataa maandamano yake Raila Odinga ya kuweza kuwatetea Wakenya dhidi ya manyanyaso ya kuweza kupitishwa kwa bajeti ambayo ni kubwa inakuja kuwanyanyasa Wakenya, bajeti ambayo inawatoza Wakenya tax ya juu. Alafu Waziri wa usalama wa ndani yeye akaweza kukubali kwamba maandamano hayo yaweze kufanyika. Huu unaona kwamba kuna kuelewana hapa kwa hii serikali kweli? Sema nasi na usikose kupiga subscription mtazamaji, na ingekuwa ni vizuri uweze kucomment kutoka kwa eneo ambalo unatupata kwalo. Jina langu nafahamika kama Mr. Goit na narejea na mengi zaidi.